Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nao. Mimi ni yule yule Mildred Odinga. Kwanza huu ujumbe uwafikie wale ambao wamkosea Ruto heshima. Ruto ni president wa nchi, mimi ni mtu wake wa kazi ya mkono. Sasa haitakuwa ati Team Sarai, kwa sababu Sarai nimemwambia ukweli na hapendi kuambia ukweli. Muende katika peji ya president yenye alinirusha katika peji yake, mukachukue picha muiedit, museme Ruto yuwasema mimi ni mwizi. Shame on you. Shame on you, Team Sarai. Hamuna adabu, hamuna heshima. Mheshimiwa Ruto yuko na fujo la vijana na bado mnataka kumharibia Ruto jina. Ruto hawezi niita mimi mwizi. Mahali kokote, hakuna siku Ruto yuweza mention jina langu akaniita mwizi. Mwasikia uchungu kwa sababu mwajua Milly kuna siku Ruto alimuweka katika Facebook yake. Mumeenda kutafuta hiyo picha, mumeiedit ati Ruto ndo amezungumza, watu waone Ruto amezungumza. Kwani si Sarai ni lawyer? Na sheria mwazijua? Huyu mwizi atazunguka Mombasa ashikwi? Ni mwachekesha. Sasa niwaambie bana, mimi ni macho ya Ruto mashinani, na sitaona kura za Ruto zaharibika nikanyamaza, kwa sababu chama chaongozwa na boyfriend na girlfriend. Chama cha UDA kinkwa cha bibi na bwana na family. Ati paka wao waseme ndio sisi tufanye. Ati wao watukanyage kwa sababu wao kule juu. Mwamdanganya Ruto. Mwamdanganya Ruto, Mombasa kumechafuka. Kila kiongozi watafuta kazi. Hamumtafutii Ruto kura, mwatafuta kazi. Sasa nyinyi ikiwa mwatafuta kazi, mtuache sisi tumtafutie Ruto kura. Tunajua kuna competition, kila mtu yotaka kuangalia 2027 ataikuwa wapi. Sisi wengine hatujaikuwa mahali na bado effort yetu tumeiweka, bado tunamtafutia Ruto kura. Sasa wewe kama hutaki kuambia ukweli na wewe ni kiongozi ukajirekebisha, waleta attitude, watumana watu wako waende ukatafute peji ya Ruto ambao aliweka picha yangu aizungushe Mombasa Kenya nzima, ati mnite Milly con woman, mbona mnishiki? Uliona wapi mwenye Kenya akashikwa? Wewe wachekesha wewe, mwenye nchi washikwa. Mimi nimtafutie Ruto kura, nimfanyie president kazi, alafu nyinyi stupid mwende mkakae muni blackmail maroho ya wauma, kwa sababu nawaambia ukweli. Mimi ningekuwa sitafuti kura ya Ruto, ningekuwa sijafanya registration ya chama, ningekuwa sikuweka effort yangu kwa UDA, hata ningeona kuharibika nini singesema. Lakini hamtatutumia kama ghasia. Tutafute sisi kura, mpate kazi nyinyi, mrudi nyinyi wenye kazi, mtukanyagie sisi tukifanya kitu maroho ya wauma. Mimi niko kwa sababu ya Ruto, my friend. Na mtanikuta. Na kama mwaumwa ati kwa sababu mimi nafanya kazi yako, namtafutia Bashatiri kura, namtafutia Lulu Hassan kura, sijui naenda Likoni namtafutia Mishi. Mimi siuzi kiongozi yoyote wa UDA. Mheshimiwa Ruto ameandika viongozi wangapi wa UDA Mombasa kazi, ambao walisimama wakapewa kazi? Nani ambaye anaingia mashinani akamtafutia Ruto kura? Nani ashainiita akaniambia Milly shika hii msaidie Ruto? Mwala peke yenu na matumbo yenu. Mlipewa kazi nyinyi, muangalie matumbo yenu nyinyi, alafu mimi ndio niwe mfanyikazi wa chama cha UDA wa kwenda kumtafutia Ruto kura, na viongozi waliopewa kazi na Ruto na wamsaidii Ruto. Tena munikome. Tena munikome. Na kama ni wamama Mombasa, wamama wamechoka. Wamama wale wako nyuma yangu wamechoka. Na wewe mtu mzima unayekaa kwenye mitandao ukinitaja, sitaki maneno na wewe, manake wanitafuta na utanipata. Mimi sijakukosea heshima, nilinyamaza kashika shughuli zangu. Fanyeni issue zenu, achaneni na issue zangu. Mildred Odinga ni mmoja. Na mimi ndio niko. Manake mimi maji, usiponinwa utanioga. Na ukweli nitauzungumza. Hatuwezi onyeshana ubabe katika chama, alafu mimi niimbe chama for nothing. Najua sana kama UDA ndio chama kilichompitisha president. Najua sana kama UDA ya Mheshimiwa Ruto, lakini wacha tumuuze Ruto. Hatutauza chama. Hatuuzi chama. Tutatafutia Ruto kura. Chama tumekiachia hao wenye nyumba, mtu na bibi yake wauze chama. Mimi siuzi chama. Tena waambia peupe. Siuzi UDA mimi.
Na msiniletee dharau zenu ndogo ndogo ati kunithreat yo mwambie ni Millie tutamshika, tutamtandika. Sasa na mimi nawapa message. Wewe utakayetumwa uje uniguse mimi, make sure niua. Hakikisha umenipiga proper mpaka ukanimaliza. Lakini ukanipapasa ukaniacha, my friend. Mimi nazaliwa Mombasa, hutopenda. Itakuwa historia dunia nzima na mimi mwanamke. Wewe jifanye goons wa kutumia ukiambiwa sijui kama pata Millie sijui kamfanye, my friend. Niko na family, niko na vijana, niko na wanaume kama wewe na niko na watu kama wewe. Jaribu huyo bosi wako utembee naye, akishakutuma kapige mtu, umake sure wazunguka naye. Lakini akikuacha, my friend, unijui wewe, utanijua siku hiyo. Mimi ni Mjaluo original na damu ya Kibaluya na ya Kijaluo, hautapenda. Hamtatuchezea hapa mkatulesha madharau, hati mkiambiwa ukweli mwanza kusema ho anse. Mimi ninasema UDA nafanya registration. Mimi ninauza chama, nanunua nguo za chama na pesa yangu. Wamama wa madera wamuuza Ruto na pesa yangu, hawamjui Ruto, wananijua mimi. Mimi ndo nawaambia tokeni mkampigie Ruto, si wewe wala wewe huwajui. Wewe ukikaa unidiscuss mimi ambaye sina kazi, wewe mpewa kazi usifikiria maisha yako na watu wako, ukajua mtamsaidia Ruto kura vipi? Nyinyi ndio mumpewa kazi, alafu nyinyi badala mfocus na Ruto kumtafutia kura, mwafocus na Mildred Odinga. Hadi tukila mahali tukiingia mtanikanyaga, my friend. Niko kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto. Kura ya Ruto haina mjadala. Kura ya Ruto haina mjadala. Sasa zungukeni mkisema oh, yule Millie kwa Riggy G. Yule Millie kwa Riggy G, mimi niko kwa Riggy G. Kama UDA ndio chama kilichompitisha president. Najua sana kama UDA ya Mheshimiwa Ruto, lakini wacha tumuuze Ruto. Hatutauza chama. Hatuuzi chama. Tutatafutia Ruto kura. Chama tumekiachia hao wenye nyumba, mtu na bibi yake wauze chama. Mimi siuzi chama. Tena waambia peupe. Siuzi UDA mimi. Na msiniletee dharau zenu ndogo ndogo ati kunithreat yo mwambie ni Millie tutamshika, tutamtandika. Sasa na mimi nawapa message. Wewe utakayetumwa uje uniguse mimi, make sure niua. Hakikisha umenipiga proper mpaka ukanimaliza. Lakini ukanipapasa ukaniacha, my friend. Mimi nazaliwa Mombasa, hutopenda. Itakuwa historia dunia nzima na mimi mwanamke. Wewe jifanye goons wa kutumia ukiambiwa sijui kama pata Millie sijui kamfanye, my friend. Niko na family, niko na vijana, niko na wanaume kama wewe na niko na watu kama wewe. Jaribu huyo bosi wako utembee naye, akishakutuma kapige mtu, umake sure wazunguka naye. Lakini akikuacha, my friend, unijui wewe, utanijua siku hiyo. Mimi ni Mjaluo original na damu ya Kibaluya na ya Kijaluo, hautapenda. Hamtatuchezea hapa mkatulesha madharau, hati mkiambiwa ukweli mwanza kusema ho anse. Mimi ninasema UDA nafanya registration. Mimi ninauza chama, nanunua nguo za chama na pesa yangu. Wamama wa madera wamuuza Ruto na pesa yangu, hawamjui Ruto, wananijua mimi. Mimi ndo nawaambia tokeni mkampigie Ruto, si wewe wala wewe huwajui. Wewe ukikaa unidiscuss mimi ambaye sina kazi, wewe mpewa kazi usifikiria maisha yako na watu wako, ukajua mtamsaidia Ruto kura vipi? Nyinyi ndio mumpewa kazi, alafu nyinyi badala mfocus na Ruto kumtafutia kura, mwafocus na Mildred Odinga. Hadi tukila mahali tukiingia mtanikanyaga, my friend. Niko kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto. Kura ya Ruto haina mjadala. Kura ya Ruto haina mjadala. Sasa zungukeni mkisema oh, yule Millie kwa Riggy G. Yule Millie kwa Riggy G, mimi niko kwa Riggy G.